Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikufundishe hatua 8 za kujifanyia ukombozi. Hatua 8 za kujifanyia ukombozi. Watu wengi na mamilioni ya watu wengi duniani leo wanakimbia makanisa na makanisa ili wawekewe mikono. Wanakimbilia makanisa na makanisa ili watabiliwe. Wanakimbilia makanisa na makanisa ili wabarikiwe. Leo nataka nikwambie unaweza kutumia kila ambacho Mungu amekiweka ndani yako na kubadili historia ya maisha yako na kujikomboa na kuishi maisha ambayo yale kusudi la Mungu ambalo ameliweka ndani yako, watoto wako na familia yako. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 18:20-21, anakuambia hivi, kifo na uzima huwa katika ulimi wako, na wale wanaopenda ulimi watakula matunda yake. Lakini pia maandiko yanasema ukisoma kile kitabu cha Mathayo 18:18 kwamba Mungu amekupa mamlaka ya kufunga chochote mbinguni na kufungua chochote duniani, na kufunga chochote mbinguni na kufungulia chochote duniani. Wewe una kila kitu kinachohitajika. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 17 anakuambia na ishara hizi zitaambatana na wale waaminio, kwa jina langu ataweka mikono juu ya wagonjwa, kwa jina langu atanena kwa lugha mpya, kwa jina langu hata wa kila kitu cha kufisha watu kufa, kwa jina langu watakanyaga nyoka na nge, kwa jina langu watanena kwa lugha mpya. Sasa hayo mamlaka umepewa kama Mkristo yeyote anayeamini, bila kujali wewe ni mtumishi si mtumishi, hayo mamlaka umepewa unapoliamini jina la Yesu Kristo. Sasa nataka leo nikufundishe kuweza kubadili hayo mamlaka yaweze kufanya kazi. Watu wengi hatujui. Maandiko yanasema kwamba siku zote ufalme wa Mungu haupo katika neno bali upo katika nguvu. Anza kubadili maneno kuwa nguvu. Anza kutafakari maneno kuyaweka kwenye nguvu. Kumbuka tunaongozwa na imani, tunaongozwa kwa kusikia, lakini pia hatuongozwi kwa kuona, tunaongozwa kwa kusikia neno la Kristo na likaleta matokeo kwenye maisha. Kumbuka Mungu ni roho na nao uwezo wa kubadili chochote muda wote, saa yoyote ukiamini. Imani ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ukisoma kile kitabu cha Waebrania 11:1. Leo nataka nikwambie kuteseka sio sehemu ya maisha yako, kulogwa sio sehemu ya maisha yako, kuchezewa sio sehemu ya maisha yako, kukosa mwelekeo sio sehemu ya maisha yako. Fanya haya ujikomboe haraka sana. Cha kwanza, tambua. Tambua kwanza ni roho gani inayoharibu maisha yako, lakini pia ni Roho Mtakatifu yupi ambaye uko naye ndani yako ambaye atakusaidia kwenye ukombozi. Kumbuka kila mwanadamu unapookoka ukamkiri Kristo umepewa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mtu kama wewe. Ndio maana Yesu akasema sitoacha ninyi yatima, bali nitawaachia msaidizi ambaye ni Roho atakayewakumbusha, kuwajulisha, kuwafundisha, kuwaelekeza na kuwapa ukombozi. Leo nataka nikwambie, ukianza kutambua kwamba Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako anataka uwe na afya njema, anataka ubarikiwe, anataka uwe nyota, anataka uinuliwe, anataka utembee katika mafanikio, na kupa uhakika hautoteseka tena. Cha pili, baada ya kutambua Roho Mtakatifu, omba toba, mtafute Bwana, mruhusu afichue kila chochote kilichoko ndani yako kisichofaa, kiweke wazi, usifiche, kwa sababu Mungu yeye ni Mungu anayechunguza mioyo na kujaribu viuno. Hata ukimficha vipi, yeye anajua. Kwa hiyo weka wazi, ulizini, uliiba, ulisema uongo, ulitamani mwanamke asiye mke wako, ulifanya nini, uliwachukia watu, umewanenea watu mabaya, umehusika kwenye uchawi, umebeba hirizi, umefanya uzinzi, umefanya pornography, umefanya ushoga, umefanya nini? Fichua mbele ya Kristo, mwambie Yesu, nisamee haya yote machafu, naomba toba, naomba rehema. Baada ya tatu, kitu cha tatu, kataa. Kwenye kukataa, ungama zile dhambi zako kwa maneno. Sema leo nakataa, navunja uhusiano wangu na uchawi, navunja uhusiano wangu na ukahaba, navunja uhusiano wangu na vitu vya giza. Anza kukataa na kuvunja. Anza declare, declare, declare. Tangaza kukataa, tangaza kujitenga, tangaza kuvunja na kuharibu na kuteketeza kila chochote cha giza. Baada ya hapo, 4, jifungue mwenyewe. Sasa utajifunguaje mwenyewe? Sema naondoa kila roho za pornography.
Naondoa kila roho nzito, naondoa kila uchawi, naondoa kila hasira, naondoa kila maneno. Tamka kwa jina la Yesu Kristo, naondoa chochote kisicho cha kimungu kwenye maisha yako. Tano, mpinge adui, mpinge adui. Kumbuka maandiko yanasema kwamba mtii Mungu na kumpinga adui shetani, naye atawakimbia. Kumpinga adui, acha dhambi na kubali kubadilika. Kama kuna pepo lifukuze na likatae na likemee kwa jina la Yesu. Ni pepo wa bubu, pepo wa ushoga, pepo wa hasira, pepo wa mawazo machafu, pepo wa laana, pepo wa mikosi, pepo wa ububu, pepo wa umaskini, pepo wa ukahaba, pepo, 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 kataa na vunja na kuharibu katika jina la Yesu. Sema na kukemea, kwa sababu Yesu alisema toka, mwache pepo wa uharibifu, pepo uliyekuja kuchinja, kuiba na kuharibu, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, kimbia, toka, haribika na kufa kwa jina la Yesu. Unapotamka kwa imani bila hofu, mambo yanabadilika, mambo yanaanza kuwa mambo makuu, baraka zinaanza kuandama, kibali kinaanza kuandama, neema ya Mungu inaanza kuandama, ukuu wa Mungu unaanza kuandama, na utukufu wa Mungu unaanza kuandama. Lakini kitu cha sita, badilisha. Nikiwa na maana gani? Uwezeje kubadilisha maisha yako? Anza kubadilisha fikra zako, akili zako. Anza kujaza akili yako na maandiko. Anza kujaza akili yako na utawala. Anza kujaza akili yako na ukombozi. Anza kujaza akili yako na Roho wa Bwana. Kataa kila roho ya mwili. Kataa kila mipango ya mwili, mahangaiko ya mwili, manyemelezi ya mwili, mapendeleo ya mwili na chochote cha kimwili kinachokuswaga na kukufanya uanze kukiamini kuliko kitu cha kimungu cha rohoni. Lakini cha saba, fanya upya nia yako ya ndani, kwa sababu maandiko yanasema kwamba Mungu ni Mungu anayechunguza mioyo na kujaribu viuno. Lakini ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa pili 5:17 inasema hivi kwamba ikiwa umo ndani ya Kristo mmekuwa kiumbe kipya. Na wewe leo tamka, nipo ndani ya Kristo, natembea kwa ushindi, nimekuwa kiumbe kipya, nakataa kila udhaifu, nakataa kila mawazo mabaya, nakataa kila laana, nakataa kila mikosi, nakataa kila chochote kibaya kisichofaa kwenye maisha yangu. Unapokataa chochote kisichofaa kwenye maisha, Mungu analeta baraka na neema juu ya maisha yako. Lakini kitu cha mwisho kabisa cha nane unachotakiwa kufanya, baki na mizizi katika kanisa, katika kikundi cha maombi ulichonacho, au mafundisho mitandaoni ambapo unapata mafundisho ya kiroho. Kama kuna vitabu vitakatifu soma, ni Biblia soma, maandiko matakatifu soma. Mpende Mungu, mkaribishe, kuwa karibu naye. Umetenda dhambi kwa muda mrefu, umefanya zinaa kwa muda mrefu, umefanya maisha yasiyofaa kwa muda mrefu, umeishi maisha yasiyofaa, ndugu yangu, yatakusaidia nini? Kumbuka duniani hapa hautoishi milele. Usipojikomboa leo, ukaondoa matamanio ya giza na kuweka matamanio ya kimungu, rafiki yangu, mwishowe kitakuwepo kilio na kusaga meno. Lakini Yesu amekuja kukuokoa na yuko tayari kukusaidia. Kusoma kitabu kile cha Yohana 8:31 mpaka 32 inakwambia hivi kwamba ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu, nanyi mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Leo nataka nitamke baraka juu yako kwamba umekuwa huru, umefunguliwa, hutoteseka tena, maisha yako yamebarikiwa, nyota yako imebarikiwa, hatima yako imebarikiwa. Utakuwa juu, hutokuwa chini, maana imeandikwa, kila pando lisilopandwa na Bwana limeng'olewa. Lakini imeandikwa kwamba ukimjua kweli itakuweka huru. Leo umejua ukweli huu, tamka nimekuwa huru, nimekuwa huru kweli kweli. Baada ya maneno hayo, nataka nikukumbushe tuna vitabu, tuna ushauri. Usiache kututafuta, vitabu vyetu vimebadili maisha ya watu, kwa sababu vinagusia vitu nyeti ambavyo si ya duniani hapa huwezi ukajua, lakini kwa neema ya Mungu itakufunulia na utatembea katika kweli, nayo kweli itakuweka huru maisha yako yote katika jina la Yesu. Usiache pia kutuma maombi 12. Usiache kusoma Biblia takatifu. Usiache kumpenda Yesu maisha yako yote. Usiache kumwabudu na kumwamini. Usiache kuishi maisha masafi na yasiyo na dhambi. Nawapenda sana. Yesu anakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Thank you for watching. In Jesus name. Amen. Shalom.